Zaidi ya wanajeshi 100 wa Urusi wameuawa na vifaru 7 kuharibiwa katika mapigano kati ya Ukraine dhidi ya Urusi yaliyofanyika katika mkoa wa Kherson nchini Ukraine. Jeshi la Ukraine limetoa taarifa hiyo na kueleza kwamba tukio hilo limetokea Julai 29, 2022, ambapo katika mapigano hayo jeshi hilo liliharibu hifadhi mbili za kuhifadhia risasi. Vikosi vya Ukraine vimeelekeza nguvu kubwa katika kuukomboa mkoa huo uliopo kusini ambao ni wa kwanza kutekwa na majeshi ya Urusi mara baada ya kuvamiwa. Jeshi la Ukraine limesitisha usafiri wa reli na kivuko cha mto wa Dnipro kisha kuvitenga vikosi vya Urusi vilivyopo huko Crimea, maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo. Hivi karibuni Ukraine ilikuwa ikitumia mifumo ya makombora ya masafa marefu iliyopatiwa na mataifa ya Magharibi, ambapo waliharibu madaraja matatu yaliyopo kwenye mto wa Dnipro na kuutenga mji wa Kherson. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema kwamba kuna uwezekano Urusi ikaanzisha ujenzi wa madaraja mawili na kutengeneza kivuko kutokana na uharibifu uliofanywa na vikosi vya Ukraine. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.